Naitwa Maria Jackson, natokea Chalinze.
Umetokea Chalinze.
Ndiyo.
Jambo gani limetokea kwako ulipoingia kwenye ile madhabahu ya uponyaji wa kiungu?
Maajabu, namshukuru Yesu kwa kupitia Nabii Joshua. Mimi shida yangu kubwa ilikuwa nilikuwa na vidonda vya tumbo, nilikuwa na moyo umepanuka sana, yani pressure mara kwa mara.
Ndio.
Alafu upande wangu wa kushoto mguu unagoma kabisa kutembea na unakuwa na ganzi, lakini hapa niliposimama sina hata ganzi. Na kichwa kimetulia, kimepona.
Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye ile madhabahu ulikuwa na shida hizo zote.
Zote ninazo hizo.
Sasa baada ya kutoka nini kimetokea?
Nimepona.
Umepona kabisa.
Ndiyo.
Uko safi kabisa.
Nipo safi, nashukuru. Nashukuru Yesu.
Unawaambia nini watu ambao wanakutazama?
Nawaambia wamfuate Yesu, anaponya, na wamwamini sana Yesu anaponya.
Amina.
Kwa sababu tatizo langu ni la miaka 17.
Hebu tembea. Miaka 17 ulipokwenda hospitali walisemaje?
17. Nimeambiwa na nitumie dawa mpaka mwisho wa maisha yangu.
Ndio. Yaani mpaka mwisho wa maisha yako endelee kutumia dawa.
Nilikuwa nimeze mpaka vidonge na meza, na nilikuwa natumia vidonge mpaka mwisho wa maisha yangu.
Kwa hiyo wewe ulikuwa kila siku ulikuwa una meza vidonge.
Na meza vidonge siku zote nilikuwa ndani ya miaka hiyo yote 17.
Kwa miaka yote ya 17 ulikuwa una meza vidonge na madaktari walikuambia utafanya hivyo mpaka mwisho wa maisha yako.
Ndiyo.
Lakini sasa unasemaje baada ya kutoka kwenye ile madhabahu ya uponyaji wa kiungu?
Sasa nasema nimepona.
Uko safi kabisa.
Nipo fiti kabisa.
Hebu tembea, nenda huku watu wakuone, na punga mikono yako juu namna hii. Punga mkono wako juu namna hii, watu wakuone. Miaka 17 umeteseka, miaka 17 upo kwenye shida, unatumia vidonge kila siku, ulikuwa unakunywa vidonge, lakini sasa hivi umepokea uponyaji. Hebu mtu wa Mungu piga makofi na kushangilia. Mama amepokea uponyaji. Amen. Asante sana mama, Mungu akubariki sana na aendelee kukutendea miujiza.